Kabla hatujainama kwa ajili ya maombi, tutafakari Mwanzo sura ya pili, sura inayomfunua Mungu si tu kama muumba, bali kama Baba mwenye upendo aliyemuumba mwanadamu kwa mikono yake mwenyewe, akampulizia pumzi ya uhai na kumpatia mwenza, pumziko na kusudi. Katika sura hii tunaona uzuri wa uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu, mwanamume na mwanamke, na uumbaji wote. Tunapoomba sasa, na tumwombe Mungu atusaidie kuthamini mpango wake kwa maisha yetu, kuheshimu zawadi ya pumziko na kuenenda katika kusudi alilotuumba nalo. Tuombe sasa. Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako kwa mioyo yenye unyenyekevu, tukiwa na mshangao na heshima tunapotafakari ukweli wa kina uliomo katika Mwanzo sura ya pili. Wewe ndiye muumba wa vitu vyote, lakini pia uko karibu nasi, u mwenye upendo wa dhati. Katika sura ya kwanza ulisema tu neno na ulimwengu ukaumbwa. Lakini katika sura ya pili uliinama ukamfanya mwanadamu kwa mikono yako mwenyewe, ukampulizia pumzi ya uhai. E Bwana, tunakumbushwa kuwa hatupo kwa bahati. Tumeumbwa kwa uangalifu mkubwa na kwa makusudi yako. Asante Bwana kwa kutuumba kwa kusudi. Asante kwa kutufanya kwa makusudi, kwa kuona thamani katika mavumbi na kwa kutupulizia pumzi ya maisha. Leo tunakiri kwamba bila pumzi yako sisi si kitu, bali ni mavumbi tu yasiyo na uhai. Lakini tukiwa na wewe sisi tunaishi. Kwa kweli tunaishi. Tusaidie tusisahau kamwe kuwa thamani yetu haiji kutoka duniani, bali kutoka katika mpango na muundo wako. Bwana, uliotesha bustani huko Edeni, mahali pa amani, uzuri na riziki. Hukutuumba tu na kutuacha, uliandaa mahali pa makazi yetu. Wewe si tu muumba wetu, bali ni mtoaji wetu. Ulimweka Adamu katika bustani ili aitunze na kuilima. Kazi haikuwa adhabu, ilikuwa kusudi. Baba, tusaidie kuona kazi zetu za kila siku si kama mzigo, bali kama baraka, nafasi ya kushirikiana na wewe katika kuendeleza ulimwengu ulio mbele yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya pumziko. Ulitupatia mfano wa kupumzika siku ya saba na kuibariki. Hukupumzika kwa sababu ulichoka, bali ulifanya hivyo ili kutuonesha mpangilio wa maisha uliokusudia. Katika dunia inayotukuza shughuli nyingi na mbio za maisha, tufundishe kupumzika na kukumbuka kuwa pumziko ni takatifu. Tufundishe kutulia, kutafakari na kuungana na wewe mara kwa mara. Mungu wetu, pia tunaguswa na maneno yako uliposema, si vema huyo mtu awe peke yake. Wewe uliye mkamilifu ndani yako mwenyewe, bado uliona umuhimu wa uhusiano kwa mwanadamu. Ulimuumba mwanamke, si kutoka mavumbini tena, bali kutoka ubavuni mwa mwanadamu, ikiashiria umoja, ukaribu na usawa. E Bwana, tunaomba kwa ajili ya mahusiano yetu leo. Yafanye yawe na misingi ya heshima, upendo na umoja.
unaoakisi moyo wako. Tunaomba kwa ajili ya ndoa, urafiki na familia zilizopo hapa leo. Ponya kilichovunjika, tia nguvu pale palipo dhaifu, na bariki kilicho na maendeleo ya upendo. Tufundishe kuthaminiana kama wewe unavyotuthamini. Tufundishe kusema maneno ya uzima na si ya mauti, kuwa watoaji na si wapokeaji tu. Baba, uwepo wako katika Edeni unatufundisha kuwa unataka kutembea nasi. Wewe si Mungu wa mbali. Tangu mwanzo ulitamani ushirika wa karibu na mwanadamu. Tusamehe Bwana kwa nyakati ambazo tumekukimbia, kwa wakati ambao dhambi au aibu zimetuficha mbele zako. Tuite tena leo, tembea nasi tena, kaa nasi. Tusikubali kuridhika na dini bila uhusiano wa dhati, wala kazi za nje bila undani wa kiroho. Tunaomba pia Bwana uhuishe tena ndani yetu moyo wa uwajibikaji, kama vile Adamu alivyoambiwa ailinde bustani, na sisi tusaidie kuwa watunzaji wa kile ulichotupa: mili yetu, muda wetu, familia zetu, mazingira yetu na imani zetu. Tusiruhusu kuzembea. Tusaidie kulima na kutunza kwa bidii na uaminifu. Tunapofunga maombi haya, tunakushukuru tena kwa hekima na ufunuo uliopo katika Mwanzo sura ya 2. Inatufundisha mahusiano yetu na Muumbaji, kwamba pumziko ni takatifu, kwamba mahusiano ni muhimu, kwamba kazi zetu zina maana, na zaidi ya yote kwamba unatamani kuwa karibu nasi Bwana. Roho Mtakatifu, andika ukweli huu mioyoni mwetu. Tusaidie kuyaishi kila siku. Maombi haya yasiwe maneno tu, bali mwanzo mpya, wakati wa kurekebisha njia zetu ili ziendane na kusudi lako la awali kwa mwanadamu. Turejeshe Eden mioyoni mwetu. Turejeshe uwepo wako maishani mwetu. Tunakupenda Bwana, tunakuheshimu Bwana, na tunayaomba haya yote kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.